Well, leo nitaenda kuonyesha namna gani unaweza kufanya kazi Idea Debater na pamoja na withdraw. Kama unaweza kuona hapo Idea Debater hii hapo, kisha nitakwenda kuifungua. Yes, itarodi, itafunguka kama hivyo. Baada ya kufunguka kama hivyo, nitaenda hapo sehemu imeandikwa Task Call Level 1, kampuni ni Amazon. Nitagusa hapo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwanza. Italetwa hapo, nitaanza kuclick. Yes, itakuja bidhaa hapo, nitasubiri ianze kuhesabu, then nitapay. Kwa hivyo kazi ni kama unavyoiona, tayari nimemaliza oda moja. Nimeshaingiza shilingi 108. Nitaendelea kufanya hivyo hivyo ili nimkamilishe oda zote 20. Nitapay. Ni simple tu, nimemaliza oda ya pili ni 218. Kwa hiyo ni hivyo tu, utaendelea. Yes. Nitaendelea mpaka nikamilishe oda zangu zote. Okay, kama unaweza ona sasa nipo oda ya 19 naenda kukamilisha oda ya 20. Nimekamilisha oda ya 20, nimelipwa shilingi 2269 na senti 229 ambayo ni rate yake ya asilimia 2.5 kwa kila oda kulingana na mtaji wangu. Sasa nitakwenda kuangalia faida niliyoipata na nikuonyeshe namna gani ya kuweza kutoa. Nitagusa mstari hapo juu, kisha nitakuja hapo chini walipoandika profit, nitagusa. Nitaanza kuona faida nilionayo kwamba niko level 1, balance yangu ni shilingi 47,146 na senti hizo. Huku chini tunaona kuna total earnings, kiasi ambacho tayari mpaka sasa nimeingiza ni shilingi 29, na hiyo kwa sababu nilianza na mtaji wa shilingi 10,000. Leo kama leo nimeingiza 3,799 na senti 164. Ya huku chini mwisho utaona invitation earnings kwamba kiasi ambacho nimeingiza kutoka kwa waalikwa. Okay, sasa nikitaka kwenda kutoa nitagusa hapo home. Nitakuja hapo sehemu imeandikwa withdraw. Ya, nikigusa hapo withdraw record nitaweza kuona rekodi ambayo nimeshaanza kuitoa. Ni kweli kwamba nilishatoa kiwango cha 1,500 iko hapo, na nilitoa tarehe 18 mwezi wa 5. Okay, sasa ni kutoa tu. Nitagusa hapo mobile, kisha nitaandika namba yangu ya simu ambayo nataka pesa iende 0. Namba ni hiyo. Nitachagua choose operator, mtandao ambao ni line hiyo, hiyo namba niliyoandika mtandao wake ni Voda. Then ataniambia real name, nitajaza jina langu kamili kama lilivyo kwenye line. Yes. Kisha nitaandika kiasi cha pesa ambacho nataka kuingiza kukitoa. Nitakiandika chote, nitaandika 45 kwa sababu ndio kiasi ambacho nataka kutoa. Then nita confirm withdraw. Okay.